Okay, kama kawa inakuwaje wazee? Naitwa Talent bana, karibu katika YouTube channel yangu na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ya kutumia Cubase namba 12. Let's go. So, after installation of your Cubase ndio nafungua kwa mara ya kwanza Cubase namba 12. Here we go, itafunguka kama hivyo, na kama inakuletea shida basi make sure unawasiliana na mimi ili tuweze kusolve your issue as soon as possible. Lakini Cubase namba 12 is the best DAW ever kwa sababu inakupa uwanja wa kufanya mixing, inakupa uwanja wa kufanya vitu vingi sana, automation, very simple for automation na vitu kadhaa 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 wa kadhaa. So ukishafungua Cubase yako namba 12 for the first time itakuwa imekaa kama hivi, lakini huku kwenye more ni sehemu ya empty project, mastering, production, scoring, recording. So hizi parti zote za huku achana nazo. So wewe zingatia hapa kwenye party ya recent, sawa eh? Ukishafika hapa chini mara nyingi panakuwa hichi kinakuwa kipo hapa juu, hichi kinakuwa hapa chini kwenye prompt for the project location. So make sure unakihamishia juu. So ukishakihamishia juu, ina maana kinakupa ile chance ya kuweza wewe kutengeneza hiyo project na kuweka pale popote ambako wewe unakuwa unataka, tofauti na pakiwa hapa. Pakiwa hapa project zinakuwa zinajirundika sehemu moja and then it will cost you later kama utakuja kuhitaji labda kupiga window machine yako, unaweza kujikuta umefuta vitu vyako bila kujua na itakuletea stress. So make sure hii inakuwa kwenye upande wa use default location. So baada ya hapo utakliki hapa, then uta select sehemu ambako unataka kuweka hiyo folder ya vocal. So make sure kama ni hii, kama ni mpya unatengeneza hapa new folder up, unaandika jina la wimbo, una save, una select folder. Then baada ya hapo unakuja unaandika tena hapa jina la wimbo, unabonyeza enter. So then baada ya hapo unakuja una create empty project. Sawa? Ukisha create empty project itafunguka kama hivi. Okay, by the way patakuwa hakuna kitu chochote. Sawa eh? So let's say baada ya kufungua new project itakuwa imefunguka kama hivi. Sawa eh? Itakuwa haina kitu hata kimoja, chana hizi hapa za juu, itakuwa pako empty kabisa. So namna ya kuadd track, cha kwanza ni lazima u right click huku kwenye upande wa kuja tufute hizi ili kusudi tuweze kuelewana vizuri. Kwenye upande wa huku kwenye huku ambako hakuna chochote, sawa eh? Yes. Uta right click, itakuja hapa ya kwanza kabisa add audio track. Ukisha click hapa add audio track, make sure kwamba track yako hii inakuwa imekaa katika upande wa stereo kwa sababu hii ni beat, sawa eh? Then unaweza ukarename hapa kuandika labda beat. Okay, ikawa imekaa kinyamwezi zaidi kama hivyo. Kwa hiyo ukiadd track inakuwa imeandika hapa nini beat. Kwa hiyo kama una beat yako unakuja unaiweka hapa beat, sawa eh? Yes, inakuwa imekaa kinyamwezi zaidi, na unaweza ukaitia rangi ni una click tu hapa pap, unakuja hapa then ukiklik hapa tayari rangi inakuwa imeshakaa kama hivyo kinyamwezi, sawa. Na kama unataka kuadd track sasa za vocal, unakuja hapa hapo na right click kwenye audio track, unabadilisha hapa kwenye stereo in, weka kwenye mono, and then hapa toa kwenye stereo, weka kwenye mono, then unachagua na idadi ya vyombo unavyovitaka. So then hapo unaweza ukaandika vocal. You see, tayari mambo yanakuwa yanakaa kinyamwezi zaidi. So unaweza kuanza kufanya recording ya track yako, lakini before, kama hujapata audio au hujapata mziki katika speaker zako, njoo hapa katika studio, then audio connection. So then hapo utakwenda kufix yale matatizo ambayo maybe yanaweza katokea for the first time unafungua Cubase namba 12. Kitu cha kwanza lazima uzingatie kwamba hapa kwenye sehemu ya input, hapa unasema ambako panakuwa panakaa hizo mic na nini, yaani mic zote unazipata hapa katika input. So kama unatumia sound card, hapo utaona jina la sound card kwenye upande wa mic, na kama unatumia monitor speaker na kila kitu hapa patakuja pata open na utaona hapa. So mara nyingi hapa maybe unaweza kukuta hapa haijapigwa tiki, so utakuja hapo utakliki, utatia tiki kwenye speaker namba 1 na speaker namba 2. Hapo utakuja kwenye input utatia kwenye mic namba 1 na mic namba 2. So then hapo kama utapata matatizo utakuwa umeshaya fix vizuri kabisa, na ukiplay track yako itakwenda play kama hivi. Okay, so Track ikibonda hivyo basi panakuwa hapa kuna matatizo yoyote, na kinachofuata ni kurekodi track ya msanii kama ifuatavyo. Na ukisha rekodi vocals zitakuwa zitaingia vizuri kama hivi. Hizi ni vocals zangu za mfano ambazo nimeziingiza hapa kwa ajili ya kuelekezea wewe ndugu yangu mtazamaji.
Bana bana party mama. Ana bana pini nana eh. Ana bana bani zana. Tabana bisi nina eh.
Okay, so after hapo kitu ambacho kinafuata ni kuelewa matumizi ya haya. Kama unavyoelewa hapa ni sehemu ya kimshale na hapa ni sehemu ya kuweka kivuli kama maybe kuna sehemu nataka kukata na nini. Yes, na hapa ni kusema kufanya automation ya vocal yako kama ukihitaji. Hapa ni sehemu ya kufuta. Okay. Na hapa ni sehemu ya kukata, kukatakata kama unahitaji kukatakata labda track yako kwa ajili ya kupunguza punguza sauti sehemu zilizozidi na nini, tumia hapo. Okay. Na hapa ni sehemu ya kama ulikatakata unataka pajiunge kama mwanzo, so unaweza kutumia hii. Unaona track inakuwa inajiunga, inakuwa kaa kinyamwezi zaidi. Na hapa ni kwa ajili ya kuzima. Ukiweza tena,
Bana bana party mama.
yeah, unakuwa unabonyeza na kuwasha. Okay, hapa ni sehemu ya kuzoom kama unahitaji kuona zaidi hivyo, yani inakuwa imekaa kinyamwezi, sawa. Na hapa ni sehemu ya kupreview,
Na eh. Bana party mama.
yeah, kama utahitaji, lakini zote so big issue. Vitu muhimu vya kutumia ni hii mshale, kukata na kufuta, okay, na kuweka kivuli. Hizi ndo zaga za muhimu sana kwenye upande wa hapa juu. Na hapa kwenye sehemu ya quantize, vile viwango vya vyumba ambavyo unakuwa unahitaji. So kadiri ambavyo ukiweka kwenye bar, ina maana ukikuza hii inakuwa inakuza kwenye kiwango kile kikubwa sana, na ukiweka kwenye beat inakuwa inapungua zaidi, na ukiweka kwenye use quantize inakuwa inapungua zaidi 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 zaidi, sawa eh. At the same kwenye hizi hapa pia unaweza kutumia katika matumizi hayo hayo, lakini pia kama utakuwa uhitaji utatoa hii, kwa sababu hii ukiwasha ndio itafanya kazi, ukitoa ina maana itakuwa inapunguza zaidi ndogo zaidi ya mara kwanza, umeona eh? Lakini ukiweka ukiwasha hii ina maana itakuwa ya inapunguza kwa kufuata vyumba. Na hapa ni sehemu ya mshale ambako patakuwa panaelekeza wapi ambako track yetu inaelekea kama itakuwa imegonga mwisho.
Eh. Ana mana eh.
Umeona eh?
Eh. Ana mana ba.
Ya, unaona inakuwa inahama yenyewe. So kama hutaki unaitolea mbali. Lakini pia hapa kuna sehemu ya setting. Umeona, unaweza kufungua project yako ikakuta imetokea tokea kama hivi. Kama upendi una click hapa unatoa, unaona zinatoka hizi, zinakuaga hizo, zipo hizo, kwa unaweza ukazichomoa. Yes, hizi kama utakia chini pia unaweza ukatoa, na of course project yako ikakaa kama hivyo, au kama unataka hii ya pembeni huku, lakini pia unaweza ukaweka hii. Yes, so kwa unyamwezi ni mingi, unaweza kuangalia huku loudness na nini na vitu kama hivyo hapo. So unyama ni mwingi sana kwenye Cubase namba 12. Make sure unaitumia kwa sababu itakupa vitu vya kinyamwezi, itakupa mazagazaga ya kutosha na package humu ndani. The next things ni kama unataka kurekebisha sasa vocal za msanii kama labda aliimba vibaya. So maybe huko twende kwenye kipengele cha mwisho. Kipengele ambacho kinafuata ni cha ku add group. Utakuja hapa uta right click. Utakuja hapa, umeona unasoma tu hapa add effect, add group track. Ukibonyeza add group track hapa, eka kwenye stereo kwa sababu group zinakaa kwenye stereo na inategemea unataka vyumba vingapi. Kwa hiyo kama chumba kimoja ukiadd track itatokea, ukiadd track itatokea kama hivyo, lakini kama pia unataka iweke rangi basi unakuja hapa unaweka rangi na kwa inakaa kinyamwezi. Yeah, so utakuja hapa katika vocal zako uta add katika group. So hapa itakusaidia sasa kumixia vitu vyako huko.
Bana bana party mama. Ana bana pini na.
So ukitaka ku add group la effect unakuja hapa kwenye add effect channel to the select channel, click hapo. Ya, unaweza ukaselect kitu gani ambacho unataka. Maybe kama unataka delay basi uta add hapo delay. Aha, kama unataka kuweka effect nyingine labda reverb, basi unaweza kuweka reverb. Okay, so let's say it is.
Yes.
Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana. Tabana bisi nina eh. Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana.
So kama unataka kuadi huku kwenye kuendelea kuweka effect zaidi, labda kusema za kuEQ na nini, so unaweza ukaendelea na mambo yako vizuri.
Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana. Tabana bisi nina eh. Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana. Tabana bisi nina eh.
Yeah, so baada ya hapo kama nataka EQ fresh, EQ kama hivyo.
Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana.
Umeona? Lakini pia ukija huku kuna preset zingine za yenyewe kama yenyewe, of course. Yeah. Ukija huku ndani unakuta kuna preset kama hayo na nini. Tayari ukitaka kutumia hizi preset za equalizer za huko fresh unaweza ukatumia vile vile. Okay? Yeah.
Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana. Tabana bisi nina eh. Mana bara party mama.
Kwa hiyo hapo unaweza ukawa ukafanya maunyama yako vizuri na kila kitu jinsi ambavyo wewe unakuwa unataka na nini, na ukatoa yale matrack ambayo yanakuwa ya ukweli kabisa kwa kutumia hiyo Cubase namba 12 of course.
Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana. Tabana bisi nina eh.
Yeah, so ukibonyeza F3 inakuletea hiyo track mixer kama jinsi ambavyo unaiona hapo. Track mixer hii hapa imekaa kinyamwezi. Yes. Umeiona hiyo hapo. So huku mwisho inakuwa kwenye upande wa mastering na hapa katikati inakuwa kwenye upande wa vocal zako na kila kitu. Yeah, so kama pia hii pia unakuwa kuna vitu hutaki unaweza pia ukaiseti kama hivyo na nini. Yeah. Kama kuna vitu unataka uongezee meta, sio equalizer, sio na nini, unaweza kwa click hapo na mambo yakaenda vizuri. Lakini kama huzitaki kama mimi, basi unakuwa unaweza ukazitoa kama kawa. Hiyo ya pembeni huku pia unaweza ukaitoa vyovyote vile, nikakaa hivi kinyamwezi. So huku pia ndo kama utahitaji kubalance na nini, kama hutaki kubalansia huku unabonyeza F3 kwenye keyboard yako inafunguka kama hivyo, na mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kabisa.
Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana. Tabana bisi nina eh. Mana bara party mama. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana.
So labda maybe msanii ameimba vibaya, sasa tunataka tumnyooshe. Tunataka tumnyooshe msanii wetu. Okay, so utakuja hapa, utaklik mara mbili, baba, itafunguka hapa. Kishafunguka hapa, funga hapa, njoo hapa kwenye audio wrap. Ukishakuja kwenye audio wrap, njoo hapa kwenye free wrap, click hapo. No, sio kwenye audio wrap, kwenye varia audio. Yes, kumradhi. Ukishakuja kwenye varia audio utaklik hiki hapa kimshale, itafunguka hapa. Kishafunguka hapa sasa huwezi kupichi hapa kwa sababu hapa ni kichumba kidogo. Utakuja hapa kwenye mshale utaklik hapa, itafunguka kama hivi, itakuwa kubwa. Aha. Yes. Hapo ndo unaweza ukafanya vitu vyako, lakini ikiwa hivi ndogo ndogo unakuwa hautoweza kufanya vitu vya msingi, lazima uikuze hivi. Hapo sasa ndo unaweza, na ukishaikuza inakuwa kwenye kivuli hiki. Sasa ili urudishe katika system yake, utakuja utagusa hichi kimshale papo, itarudi katika system. So hapo unaweza sasa ukapichi kwenye zile sehemu ambako msanii labda maybe anakuwa ametoka.
Mana bara party mama. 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 Ada bana pini nana eh. Ana mana. Ada bana pini nana eh. Ana mana. Ada bana pini nana eh. Ada bana pini nana eh. Ada bana pini nana eh. Ana mana bani zana.
Dizana, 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 tabana bisi nina he.
Kwa hiyo hapa unabaki unaweza kufanya hizo pitch correction na kila kitu, ukapunguza kwa kutumia hii, ukaongeza na nini, kupandisha juu. Ya. Yani it's very good though. Yeah. Kwa hiyo hapo unabaki unaweza kufanya yazo hizo zaga zako zote ambazo unakuwa unataka, na ukimaliza unakata kwenye X, unakuja kukata tena hapa, unakuwa unarudi katika system yako kama kawa. So nadhani hakuna kitu ambacho sijaelekeza mpaka hapa. Kama kuna kitu ambacho nimesahau basi acha katika comment, lakini pia kama umeelewa naomba like sana ili kusudi video iweze kwenda viral, iweze kuwasaidia na watu wengine pia. Mimi sina ziada, bado Talent, nakumbusha kusubscribe. Tukutane tena katika masomo yanayofuata. See you at the next video. Ciao.